Majina naitwa Dennis Mwati, mimi ni daktari Medsupply Hospital ambaye inapatikana Mumias Ikero. Leo hii ningependa niwaelezee kiasi kuhusu ugonjwa wa TB. Leo hii ni siku ambayo tunaadhimisha ugonjwa wa TB duniani, na TB ni ugonjwa wa kuambukiza ambapo unaenea hewani. Mara mingi TB huathiri mapafu na ile tunaita lungs, isipokuwa pia TB inaweza athiri sehemu zingine zile za mwili. Kwa mfano inaweza athiri ngozi, inaweza athiri figo, inaweza athiri moyo na hata pia akili ama ubongo. TB huenezwa ama inaweza kuambukizwa pale mtu anapovuta hewa ambayo iko na bakteria ambayo inasababisha TB. Yule mtu aliye na TB akikohoa ama apige chafya, katika ile kohozi ama hiyo chafya, hiyo bakteria ambayo inasababisha TB huwa inabaki katika hewa. Hasa yule mtu ambaye hana TB akipumua hiyo hewa atapata ugonjwa wa TB. Na kwa wale ambao hawajui, dalili za TB ni kama zifuatavyo. Mgonjwa atakuwa na dalili ya kukohoa zaidi. Mara mingi utapata mgonjwa atatoa makohozi mazito. Wakati mwingine utapata hiyo makohozi imechanganyika na damu. Pia kuna wale watakuwa na dalili ya kutoa jasho mingi zaidi usiku. Utapata pale mahali mtu amelala ama yale mavazi amevaa yanaloa kwa sababu ya kutoa jasho mingi. Pia kuna wale watapoteza ama kupunguza uzito ama kilo, na hii kupunguza kilo ama uzito utapata sio jambo ambayo mtu alikuwa anakusudia. Utapata tu anapunguza kilo bila kujua sababu. Pia kuna wale watakuwa na homa na baridi, kuna wale watakuwa na kupoteza hamu ya kukula. TB ni ugonjwa ambao una tiba, na ukitembelea hospitali upate kupimwa, ukigundulika una ugonjwa wa TB, matibabu yapo, TB inatibiwa na inapona. Kwa mfano hapa Medsupply ukikuja, tuna vipimo, utapimwa TB na ukipatikana huko na TB utaweza kuanzishwa matibabu. Kuzuia TB, TB huanza kuzuia kwake huanza utotoni. Utapata kuna ile chanjo ya BCG. Watoto hupewa hiyo chanjo kujaribu kuzuia ugonjwa wa TB. Medsupply tuna chanjo zote zile kwa watoto, mojawapo ikiwemo hiyo BCG. Alafu pia kuzuia ugonjwa wa TB ni kugundua haraka na kuanza matibabu. Kwa hivyo unapogunduliwa haraka kwamba una TB na kuanza matibabu, tunajaribu kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa wa TB. Pia unaweza zuia TB kwa kuangalia mahali unakaa, ama kama ni mahali kuna watu wengi, hakikisha kwamba kama ni kwa nyumba, madirisha inafunguliwa, milango inabaki wazi ili hewa safi iweze kuingia. Tiba ya TB ni bure bila malipo kwa hospitali yoyote ile, na unapogundulika ya kwamba una ugonjwa wa TB, ni vyema ya kwamba umeze dawa hadi umalize dose ama umalize kiwango zile ya dawa inafaa umeze, umalize ili ya kwamba ukuwe umepona hiyo TB. Na mara mingi matibabu ya TB, kama ni ile TB ya mapafu tu, utapata matibabu yake ama muda wa matibabu itakuwa tofauti na ile muda ambayo mtu atatibiwa kama ana TB ya kando na mapafu. Kwa mfano TB ya mifupa ama uti wa mgongo, ule muda wa kutibu itakuwa tofauti. TB mara mingi kuna aina mbili, ile TB ya mapafu ambayo mara mingi inaathiri mapafu, lungs, Na pia kuna TB ambaye inaathiri sehemu nyingine kando na mapafu. Kwa mfano kuna TB ya uti wa mgongo, inaweza athiri ubongo, inaweza athiri figo, inaweza athiri ngozi. TB vile tumesema ni ugonjwa hatari, na TB bila matibabu TB inaweza ua. Kwa sababu kama tu magonjwa mengine yale utapata kuna zile complications za TB, na utazuia vitu kama vifo ama hizi complications ikiwa utapata matibabu, na wakati unaanza hiyo matibabu unahakikisha umemaliza dose ama ile kiwango ya muda ambayo unafaa umeza hizi. TB kuna dhana mingi sana. Kuna wale wanadhani ya kwamba TB labda ni kurogwa, lakini ukweli ya kwamba TB ni ugonjwa ambao upo na ukipimwa utapata kweli kama ni TB utaonekana katika vipimo. Na kuna yale magonjwa ambayo utapata yatakuwa na dalili zinazokaribiana na zile dalili za TB. Na utaweza tu kutofautisha ugonjwa wa TB na magonjwa mengine ikiwa utatembelea hospitali na upate kujieleza na vipimo ziweze kufanywa ili kutofautisha kama kweli ni ugonjwa wa TB ama ni magonjwa. Western hakuna ile region naweza sema specific ya kwamba region fulani TB ni mingi kushinda pengine, lakini ile watu wanafaa waelewe ni kwamba TB inaweza shika mtu yeyote, na isipokuwa kuna wale watu ambao wako kwa hatari zaidi ya kupatwa na ugonjwa wa TB. Kwa mfano wale wagonjwa ambao wako na kiwango ya kinga ya mwili imeshuka chini kidogo. Kwa mfano wagonjwa wale ambao wako na maradhi ya muda mrefu, kwa mfano ugonjwa wa sukari, upungufu wa kinga mwilini, na wale watu ambao wanatumia sigara, wale wagonjwa ambao wako na malnutrition ama utapiamlo, utapata hawa watu wako kwa hatari kubwa zaidi ya kupata nini? Ugonjwa wa TB. Isipokuwa TB inaweza shika mtu. Mara mingi hii chanjo ipo kwa ajili ya kupeanwa kwa watoto, lakini mtu akikosa kupewa kama utotoni, utapata akiwa mtu mkubwa hakuna ile chanjo utasema ati chanjo ipo ya TB. Mwito wangu kwa Wakenya na watazamaji wote pale walipo ni kwamba TB ni ugonjwa unaoambukizana, TB ni ugonjwa ambao una tiba. Na leo tunapoadhimisha siku ya TB duniani, kauli mbiu ni kwamba ndio tunaweza komesha TB.
Kwa majina naitwa Emily Buguza. Mimi ni mshirikishi wa kifua kikuu na ukoma katika kaunti hii ya Kakamega, na siku hii ya leo tarehe 24 Machi imekuwa ni siku kuu ya tuberculosis katika ulimwenguni kote, na siku ya leo kama Kakamega County tumeweza kuhakikisha ya kwamba watu wetu wamefikiwa pale mashinani. Kumekuwa na mashini ya X-ray na AI free of charge ambayo imekuwa inafanya screening katika sub-county zetu zote, na wananchi wote wameweza kufikiwa ili wakaweze kujua hali yao na pia kuweza kuweka wale ambao wamepatikana na dalili katika matibabu. Hali kadhalika pia, kwa sababu watu wengi hawajafahamu, kumekuwa na kuhamasishwa kwa wananchi kuhusu ugonjwa huu wa kifua kikuu, na vile vile pia kuweza kufikia nyumba zile ambazo kuna wagonjwa ambao wamekuwa kwa matibabu ya TB ili kuweza kuwachunguza na kuweza kuona wale ambao huenda wameambukiza wameweza kufika katika hospitali kwa ajili ya kuchunguzwa zaidi na kuweza kuweka wale ambao wana dalili wapewe treatment, na wale ambao hawana dalili zozote wapewe dawa za kuzuia ndiposa wasiweze kuwa na dalili ama kuwa with a full blown disease. Vile vile pia Tunawasihi tu wananchi ya kwamba dalili za TB wanapoona mmoja wao katika nyumba ama mahali popote ambao wanakutana, mahala pa kazi, social places, ya kwamba waweze kuwashauri wakaweze kufika katika hospitali zetu kwa ajili ya kuchunguzwa zaidi na kuweza kupata kipimo, na kama wako na TB waweze kupata matibabu. Kuchunguzwa ama diagnosis ya TB is free katika facilities zetu zote, na vile vile pia matibabu ni free. So unapokuwa na dalili, unapopatikana uko na TB, dawa ziko free. Serikali imetuletea dawa na ziko katika hospitali zetu zote, kuanzia zile za chini, dispensary, health centers, mpaka na hospitali kubwa. So tusiwe na hofu, tunaweza kufikia hospitali hizi kwa ajili ya kuchunguzwa na kupata matibabu, kwa sababu TB iko na tiba. Vile vile pia kuna private facilities ambazo pia tumewapea dawa wale ambao tunashirikiana nao. So unapoenda pale pia utapata dawa, ziko pale, na pia huwa kuchunguzwa, wanachukua samples zinatuma katika hospitali za serikali kwa ajili ya kupimwa. Na vile vile pia kama county tuko na high burden TB county, na vile vile pia tunataka kuwafahamisha ya kwamba katika 2025 tuliweza kupata wagonjwa 2602 ambao waliwekwa kwa matibabu, na miongoni mwao walikuwa hawana virusi. So TB unaweza kupata hata kama hauna virusi, kwa sababu TB ni airborne disease. Na vile vile pia tunawasihi tu wote wasilete unyanyapaa ya kwamba unapokuwa na kifua kikuu uko na virusi, na wote ambao wamekuwa diagnosed pia wanaweza kupona, kwa sababu unapochukua dawa hizi vizuri unapata ya kwamba unaweza kupona na kuendelea na kazi yako ya kawaida. Na vile vile pia TB inaweza ua. Katika mwaka wa 2024 kaunti ya Kakamega ilipoteza wagonjwa 208, na hao ni wengi zaidi. Kwa sababu ya hii, tunaomba tu wagonjwa wanapokuwa na dalili wafike hospitalini kwa mapema, kwa sababu kukosa kufika mapema pia kunaweza kuleta outcome mbaya kama hii ya kupoteza maisha. So matibabu iko free katika hospitali zetu, dawa ziko, vifaa ya kupima iko kila sehemu katika sub-county zetu, na vile vile pia tujue ya kwamba TB ni airborne na tuko katika hatari. Wale ambao wana contribute the largest numbers katika hii our statistics ni sub-county yetu ya Lurambi, na tunafahamu ya kwamba Lurambi ni town, kila mtu ametoka mashinani kuja kutafuta, ndiposa unapata ya kwamba burden yao iko juu. Kuna slums nyingi surrounding the town, so tunaomba tu ya kwamba wote wakaweze kukuwa na high index of suspicion na waweze kufika katika hospitali kuchunguzwa. Inayofuata katika sub-county yetu kwa burden ya TB ni Malava, then inafuatwa na Mumias West, then Butere. Na wengine wale ambao pia namba zao ziko chini ni kwa sababu labda tu wengi hawajafikiwa. So tunaomba tu kwa jumla ya kwamba tushikane mikono, kwa maana ugonjwa huu wa kifua kikuu madaktari hawawezi maliza peke yao. Tunahitaji ya kwamba tunapopata support kutoka kwa county government na pia communities wawe alert, watusaidie kwa ajili ya kupasha ujumbe huu na pia kwa ajili ya kuwapata wagonjwa hawa wakifika hospitalini kwa mapema kuchunguzwa, na kama wana TB kupewa dawa, na kwa hakika wataweza kupona. Asanteni sana na Mungu awabariki.